Katika PM Sports News hii leo, Fiston Mayele na Aziz Ki kujiunga na Yanga kesho kabla mchezo na TP Mazembe siku ya Jumapili. Serikali yatoa zaidi ya bilioni 1 kuziwezesha timu za taifa. Na mwanariadha mwenye ulemavu wa Afrika Kusini Oscar Pistorius huenda akatoka jela kwa msamaha. Na mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News na mimi naitwa Juma Idi. Twende katika taarifa zetu za michezo, tukianzia hapa nyumbani. Wachezaji Aziz Ki pamoja na Fiston Mayele wanatarajiwa kujiunga na kikosi cha Yanga hapo kesho kabla ya mchezo wa Jumapili dhidi ya wenyeji TP Mazembe kule katika mji wa Lubumbashi nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Pia kikosi hicho cha Yanga chenye wachezaji 19 ambao wameondoka jijini Dar es Salaam kinatarajiwa pia kuongezewa nguvu na mshambuliaji kutoka kule Zambia Kenneth Musonda ambaye atajiunga na kikosi hicho muda wote kuanzia siku ya leo ya Ijumaa. Yanga anashuka katika mji wa Lubumbashi nchini Kongo DR kumenyana na TP Mazembe katika mechi hiyo ya mwisho, na alama tatu ni muhimu ili kuweza kujikita kileleni mwa msimamo wa kundi ili kujiepusha kupata kundi gumu ama mechi ngumu katika robo fainali, na kumaliza nafasi ya kwanza ni hatua nzuri ya kuweza kupata mshindi wa pili katika kundi linalofuata, ambapo kidogo inakuwa ni timu dhaifu. Tunasema Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania katika mchezo huo. Wakati huo huo, Simba ambao wapo kule nchini Morocco katika mji wa Casablanca kumenyana na wenyeji Raja Casablanca katika mchezo wa mwisho wa makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wenyewe pia itahitaji kulinda heshima kutopoteza mchezo huo, huku ikiwa na kumbukumbu ya mchezo wa kwanza kupoteza hapa jijini Dar es Salaam katika mchezo huo ambao utapigwa siku ya Ijumaa, ambapo wenyewe itakuwa ni usiku wa leo Ijumaa kuamkia Jumamosi, ratiba ambao wengi inawachanganya. Mechi itapigwa saa 7 za usiku kuamkia Jumamosi, na hii ni mechi ya mwisho kwa Simba ambayo tayari imeshakata pia tiketi ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Hao ndio wawakilishi wote wawili, Simba na Yanga, wakiingia katika mitanange ya kimataifa mwishoni mwa juma hili. Kwengineko, taarifa ya hapa nyumbani, zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetumika kwa kipindi cha mwaka mmoja katika kuzisaidia timu za taifa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Neema Msita wakati wa mkutano wa majadiliano ya kisekta kati ya wizara na wadau wake kwa kushirikiana na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi TNBC, na kuongeza kuwa pamoja na timu hizo kunufaika kwa fedha hizo, lakini na kuongeza kuwa moja ya timu ambazo zimenufaika katika fedha hizo ni pamoja na Tembo Warriors walioshiriki michuano ya kombe la dunia, timu ya taifa hii ya walemavu, lakini pia kuna timu ya netball, pia kuna Serengeti Girls ambao wameshiriki michuano ya dunia ya chini ya umri wa miaka 17. Kuna timu ya riadha ambayo imekwenda pia kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola, na pamoja na timu zingine nyingi tu ambazo zimeweza kufanya vizuri kwa kutumia mfuko ulioanzishwa na Rais wa maendeleo ya michezo, fedha zikitoka, na hata hivi sasa TFF imenufaika na malipo ya kocha wa timu ya taifa Amrouche Adel akilipwa na serikali mshahara wake, akiongezea hivyo Msita katika taarifa yake hiyo ya maendeleo ya michezo. Ni hatua nzuri ambayo serikali imeweza kuifanya katika kusaidia timu za taifa katika mfuko wa maendeleo, na tunasema serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia, kazi zinaendelea. Turuke kimataifa na moja kwa moja pale katika dimba la Old Trafford ambapo Manchester United inadaiwa kiasi cha paundi milioni 966.6 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 30 za Kitanzania kupitia mchanganyiko wa deni la jumla, mikopo ya benki na ada ya uhamisho iliyosalia pamoja na malipo yanayohusiana, kulingana na takwimu mpya ambayo imetolewa hii leo. Klabu hiyo ilitoa matokeo yao ya robo ya pili hadi ya Disemba 31, siku ya Alhamisi. Tofauti na miaka nyuma, hakukuwa na mwito wa mwekezaji yoyote baadaye kama matokeo ya uhakiki wa kimkakati ambao unaendelea hivi sasa ndani ya klabu hiyo, na hii inaweza kusababisha kuuzwa kwa klabu hiyo ya ligi kuu ya soka kule nchini England, deni likiwa namna hiyo. Na kuna taarifa bilionea wa Qatar akihitaji timu hiyo pamoja na Mwingereza wa pale pale wakihitaji kuinunua Manchester United. Kwengineko hapo hapo nchini England, ligi kuu ya soka nchini humo imeimarisha sheria zake za umiliki ili kuzuia yeyote atakayebainika kufanya ukiukaji wa haki za kibinadamu kuendesha klabu nchini humo. Ukiukaji wa haki za binadamu kama inavyobainishwa na kanuni za vikwazo vya haki za kibinadamu za Uingereza ni tukio jipya la kutostahiki katika jaribio la wamiliki na wakurugenzi wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Watu waliowekewa vikwazo na serikali ya Uingereza pia watapigwa marufuku kumiliki klabu yoyote katika nchi ya England, lakini mabadiliko hayo yataanza pia kutumika mara moja kuanzia hivi sasa, taarifa hiyo ya Premier League ikisema. Na huku pia kuna tetesi mmoja wa wamiliki ambao wanataka kuinunua klabu moja pia nchini Uingereza, sitaki kuitaja, wakiwa na skendo hiyo ya kutotii haki za kibinadamu katika nchi zao kule wanapotoka. Kwa hiyo kuna klabu inataka kununuliwa pale na mmiliki wake mwenyewe ambaye anatarajiwa kuimiliki klabu hiyo, nchi anayotoka inakandamiza haki za binadamu. Haki gani hizo? Fuatilia tu katika taarifa mbalimbali utaweza kugundua. Tukiachana na hilo, bodi ya msamaha wa wafungwa nchini Afrika Kusini itazingatia iwapo nyota zamani wa michezo ya Olympic ya walemavu alipatikana na hatia ya mauaji Oscar Pistorius anaweza kuachiliwa kutoka jela. Hadi sasa ametumikia nusu ya kifungo chake cha miaka 13 kwa kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp mwaka 2013, ikiwa ile siku ya wapendanao. Hii taarifa ilitawala sana kipindi kile ama ilivuma sana. Iwapo atapewa msamaha, Pistorius ambaye sasa ana umri wa miaka 36 anaweza kuachiliwa ndani ya siku chache zijazo. Na taarifa hiyo ikisema mashtaka hayo yameanza kusikilizwa kuanzia siku hii ya leo ya Ijumaa. Tukiachana na hilo, kwengineko katika upande wa tennis, wachezaji wa Urusi na Belarus wanaweza kushindana katika mashindano ya tennis ya Wimbledon msimu huu majira ya joto baada ya klabu ya All England kuondoa marufuku iliyowataka wachezaji hao kutoshiriki msimu uliopita. Wachezaji hao walipigwa marufuku kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na usaidizi uliotolewa na nchi ya Belarus. Wataweza kushiriki katika mashindano mwaka huu chini ya kushindana kama hawaegemei upande wowote, yani hawawakilishi nchi, watajiwakilisha wao kama wanariadha na kutii masharti yatakayowekwa katika mashindano hayo. Wimbledon itaanza mwaka huu tarehe 3 Julai katika klabu ya All England kule nchini Uingereza. Na tumalize katika mchezo wa mbio za magari maarufu kama Langa Langa ama Formula 1, ambapo Fernando Alonso aliweka kasi ya mapema kabisa katika mazoezi ya pili katika mashindano ya Australian Grand Prix kabla ya mvua kuathiri sehemu kubwa sana ya mbio hizo za majaribio. Lakini dereva wa Aston anaitwa Martin alikuwa na kasi ya sekunde 0.445 kuliko Charles Leclerc wa Ferrari, na Max Verstappen wa Red Bull alikuwa watatu kwa kasi akitumia sekunde 0.615 kutokana na kuwa na kasi ya ajabu. Lakini pia Verstappen aliongoza sehemu ya kwanza iliyokuwa katika hali ya ukavu mbele ya dereva mwenza wa Mercedes Lewis Hamilton, na Hamilton alikuwa wa 13 katika mashindano hayo na mwenzake George Russell akiwa wa 4 katika mashindano ya mazoezi ya Australian Grand Prix. Na mwaka huu timu ya Mercedes wameendelea kulalamika kwamba Red Bull watawakimbiza sana katika mashindano hayo kwa sababu magari ya Mercedes bado hayako vizuri na wapo katika hatua ya kuyatengeneza magari yao yashindane zaidi. Kwa ukifuatilia langalanga ama Formula 1 unakuta Mercedes pamoja na Red Bull ndio wanashindana katika mbio hizi za Formula 1. Mtazamaji wa PM Sports News, na hivi sasa tumemaliza taarifa zetu na tuangalie video yetu ya hii leo. Unaambiwa kila mtu ana bahati yake, lakini hapa na hapa kukosa goli si kitu cha kushangaa. Huyu jamaa amekosa goli hapa na hapa, ingekuwa ni wewe. Yeah, unakosaje goli hapa na hapa? Mimi enzi yangu nilikuwa sikosi hapa. Mtazamaji wa PM Sports News, sina la ziada, nikwambie tu endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kule TikTok, Instagram, lakini pia katika eneo la Twitter, kule Twitter ama nasema hivyo Twitter, unakuwa unatupata kwa jina PMTV TZ, na hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania ndani ya YouTube. Mimi naitwa Juma Idi na sign out.